MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Hatua nne kabla ya ujio wa Masihi Dajjal, Kristo wa uongo au mpinga Kristo. Waandishi wawili wa habari waliokuwa wakifuatilia sakata la hichi tunachokizungumzia hivi sasa au maarufu kama Bluebeam, wote wawili walikutanika wamekufa kwa ugonjwa wa moyo, ingawa kwenye historia yao hawakupata kuwa na magonjwa ya moyo. Vifo vyao vilitofautiana kwa wiki kila mmoja. Serge Monast alikuwa ni mwandishi wa International Free Press Canada. Huyu ni mmoja kati ya waandishi wawili waliokutwa wamekufa kwa ugonjwa wa moyo. Mmoja ya wadau wanaosimamia Project Bluebeam ni NASA, na mradi huu umegawanyika katika sehemu nne ambazo zitafanikisha kuisimamisha New World Order na Masihi Dajjal, Kristo wa uongo, akiwa ndiye kiongozi wa serikali hiyo. Hatua ya kwanza kabisa ya NASA Project Bluebeam inahusisha na uharibifu wa elimu sahihi ya historia na ushahidi wake. Kimsingi, hatua hii itakuwa inashughulikia kuonesha au kuthibitisha kuwa maneno, hadithi na utabiri wa vitabu vya dini ni makosa ya kufarisiwa vitabu hivyo, au pia ni uongo kwamba vitabu hivyo havina dira sahihi kwa mwanadamu. Hatua hii itahusisha matetemeko ya ardhi ya kutengeneza ugunduzi mpya ambao utakuja na taarifa tofauti na zile zinazopatikana katika vitabu vya dini mbalimbali. Ugunduzi huo utakuwa ukiwaambia watu kuwa vitabu hivyo havina usahihi wala umakini wowote. Kwa maneno mengine, ulimwengu uachane kabisa kabisa na vitabu hivyo pamoja na imani ya kuwa kuna Mungu mmoja. Kwa vile vitabu hivyo kwenye ugunduzi mpya vitaonekana si kitu bali ulongo mtupu. Mathalani, eneo fulani kutokana na vitabu vya dini fulani, waumini wake wanaamini kulitokea tukio fulani au kutatokea tukio fulani. Project Bluebeam kazi yake ni kuonesha mambo tofauti na vitabu hivyo, na mambo hayo yataitwa ugunduzi wa kisayansi. Na hivyo dini ambazo wakati mwingine zinaonekana kimakosa kuwa zinakwenda kinyume na sayansi zitakuwa zikisambaratishwa hatua kwa hatua na waumini wake kukosa imani na dini zao. Hiyo ndiyo hatua ya mwanzo kwenye Project Bluebeam, kwa vile kile ambacho wao wanataka kukiondoa si kingine bali ni imani za dini zote ulimwenguni na kuwapatia dini mpya ambayo itakuwa si nyingine bali ni dini ya ushetani. Kwa sasa Illuminati wanamiliki teknolojia ya kutengeneza matetemeko ya ardhi na pia teknolojia ya kubadilisha hali ya hewa wanayo, na wamepiga kimya kwa vile hiyo ni silaha, na mara kwa mara wamekuwa wakizitumia au kuzijaribu maeneo mbalimbali duniani. Wanataka wao wawe ndiye Mungu kabla ya kumsimamisha Mungu wao ambaye ni Masihi Dajjal, Kristo wa uongo. Hatua hii inahusisha vita vya kisaikolojia ambavyo vitakuwa vikiandaa akili za watu kukubaliana na hatua tatu za mwisho zitakazofuata. Kuna kile kinachofahamika kama HAARP. Kiufupi, mtambo huu umetengenezwa kufanya kazi ukiwa na nguvu mfano wa zile za jua na kuachia homework. Nenda katafute kuhusiana na HAARP, namna inavyofanya kazi na madhara yake. Hatua ya pili, Space Show. Anga litakuwa ni mfano wa kioo kikubwa cha runinga.
Kama umepata kutazama series inayokwenda kwa jina la V, series hii ni moja ya kazi zao dhidi yetu sisi. Maudhui yake tutayazungumzia huko mbele, isipokuwa hapa nataka nikukumbushe tukio moja kwenye series hiyo, ambapo wageni wale kutoka sayari ya mbali walipofika, kwanza kabisa walizungumza na walimwengu kwa kutumia chombo chao ambacho kiligeuka kuwa mfano wa runinga kubwa iliyopo angani, na runinga hiyo iliweza kuonekana kupitia vyombo vyao vingine vilivyokuwa katika miji mingine duniani. Watu waliongea na wageni kusikia sauti zao. Space Show ya Project Bluebeam nayo itakuwa hivyo hivyo, isipokuwa yenyewe itakuwa bora zaidi kwa vile hakutakuwa na chombo cha wageni na maumbile ya wahusika wataonekana kwenye maumbile ya 3D na sauti zao zitasikika vyema sehemu tofauti za dunia. Wataona maumbo tofauti kulingana na imani za watu husika za lugha zao. Kuna ambao wataletewa umbile la Yesu, wengine Mahdi, wengine Krishna, wengine Buddha na wengine Muhammadi, na watu hawa yatazungumza kwa lugha mbalimbali kulingana na jamii husika. Silaha itakayotumika kufanya kazi hiyo si nyingine bali ni HAARP. Itatengeneza kile kinachofahamika kama hologram angani. Wateule hao watakuwa na ujumbe wa aina moja, ingawa katika lugha na tafsiri tofauti, kuwaalika watu kwenye New World Order. Walimwengu wataambiwa wale ambao mliokuwa mnawangojea kwa ajili ya kuja kuwaokoa wameshafika, wapokeeni. Mashia watapelekewa Mahdi wao ambaye wanasema yupo pangoni, anasubiri tu muda ili aje. Waislamu wa madhehebu mengine watapelekewa Mahdi ambaye tunaitikadia atakuja. Wakristo na Wayahudi watapelekewa Yesu. Anga ndilo litakalotumika kama kioo cha sinema hizo. Kama tunavyoona leo, kuna watu wanasikia sauti zikiwaongoza na wanaamini kuwa wao ni wateule au wao ni watu maalum. Kuna ambao wanakuambia wameshamuona Yesu, rehema ziwe juu yake, kwa macho yao na wanazungumza naye. Kuna wanaokuambia wao kila siku wanamuona Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, na anawapa miongozo mbalimbali. Lakini tutafikia mahala matukio hayo yatakuwa ni ya kiulimwengu zaidi. Kila mtu ataona kama tunavyoliona jua na atasikilizishwa kwa lugha yake kama tunavyosikiliza redio juu ya ujio wa Mwokozi wetu ambaye hatakuwa mwingine bali ni Dajjal, mpinga Kristo wa uongo. Kama kawaida, tutakuwepo wale tutakaopinga, wale ambao tutasema hilo silo, ni uongo mtupu, lakini taarifa zetu hazitapewa maana yoyote ile kwenye chombo chochote cha habari, na tutaonekana kama wavunjaji sheria au magaidi. Pia watakuwepo waumini bandia ambao wao watatumia vitabu hivyo hivyo vitakatifu kukubaliana na hali hiyo ya kutengenezwa. Hawa taarifa zao zitapewa kipaumbele kwenye vyombo vyote vya habari. Huo utachukuliwa kama ukweli wa msingi. Aina hii ya mfumo wa habari si ngeni, hasa kwa wanaharakati hapa kwetu. Tumeuona na bado tunaendelea kuuona ukifanywa dhidi ya jamii fulani kwa ajili tu ya kuendelea kuwachinjia baharini. Mwaka 1974 mtafiti G.F. Shapit alisema katika utafiti huu itaonekana kuwa ile sauti ambayo mlengwa anaisikia ni kuwa inaweza kuwekwa katika hali ya kiumeme na kutumwa moja kwa moja kwenye subconscious level ya ubongo bila kutumia kifaa chochote cha kimakanika.
Kwa ajili ya kupokea na kutafsiri ujumbe huo kwenye ubongo na bila ya mhusika kuweza kuzizuia taarifa hizo zilizotumwa kwenye ubongo wake bila yeye kufahamu. Blue Beam Project pia itatumika kupandikiza mawazo ya uongo na mawasiliano yasiyo sahihi kwa kutumia mawimbi ya mawasiliano yatakayotumwa kupitia ELF, VLF na LF. Yatawafikia kila mtu na kwenda moja kwa moja kugonga kwenye ubongo, kana kwamba hicho anachokiona au kukisikia mhusika ni kweli, na taarifa hizo zitamfanya ahisi kuwa anaongea eiza na Muhammadi, Yesu, Buza, Jaha na hata Mungu. Teknolojia hii ipo na siyo hadithi za kufikirika za kisayansi. Sehemu mbalimbali duniani zipo kompyuta kubwa ambazo zimebeba taarifa za kila raia duniani na mpaka lugha zao. Kompyuta hizi hufanya kazi kwa kutumia satelaiti. Ni kwa kutumia kompyuta hizo ndipo aina hizi za taarifa hutumwa kwa walengwa. Sizungumzii mambo yatakayokuja kufanyika siku zijazo, ila mambo yanayofanyika sasa. Binafsi nimeshakutana na watu wawili ambao wanapokea aina hizi za taarifa, na ninakueleza ni vigumu kumshawishi mtu huyo, vinginevyo ni vigumu kumwambia kuwa anachokisikia ni kazi ya watu fulani mahala fulani. Ni ngumu, si wote wanaosikia sauti kwenye akili zao ni mawasiliano ya ELF, VLF na LF. Hapana, wengine ni kweli akili zao tayari zina matatizo, na wengine ni ushawishi wa majini ambao wao wanazania ni neema. Hivyo inahitaji uangalizi wa kina kabla ya kufahamu asali iliyotengenezwa kwa mtu kupitia Illuminati na teknolojia yao na asali iliyotengenezwa na mashetani. Kibaya zaidi na cha kutisha zaidi kwenye aina hii ya teknolojia, hasa inapotumika dhidi ya binadamu. Na rafiki yangu na kuambia, hajatengenezewa mwingine ila binadamu. Ni kuwa inanyakua thamani yako wewe kuitwa binadamu, inanyakua uhuru wako. Uhuru wako ndio mstari mnene na mweusi unaokutofautisha wewe na viumbe wengine, ukiwaacha majini ambao nao wana sifa hiyo. Kama kuna kitu ambacho thamani yake ni kubwa kuliko vyote ulivyo navyo ni uhuru. Yote uliopewa na majukumu yako yote ni kwa sababu wewe upo huru. Bila ya uhuru, tofauti yako wewe na kiumbe chengine chochote ukitoa majini haipo. Teknolojia hii itakuja kuchukua uhuru wako. Utazani mawazo na maneno unayotoa ni yako, utazani nguo unazovaa ni chaguo lako na kadhalika. Lakini hayo ni maamuzi ya watu fulani waliokwisha amulia maisha yako na wanaokuongoza vile watakavyo. Hautakuwa huru kama unachotaka kama binadamu, bali utaongozwa punde tu kama kundi la kondoo nyuma ya mchungaji wao. Wakati huo wachungaji ni Babylon Brotherhood. Walimwengu haiwaingii akilini kama kuna aina hii ya teknolojia. Achilia mbali kuamini, na mimi sitaki uamini, bali uelewe na akili yako huru. Watu wanapozani aina hii ya teknolojia haiwezekani kwa sababu yoyote ile, watu hawa wanawarahisishia kazi maadui zetu. Pale silaha hizo zitakapoanza kutumika kwa ajili ya kuwafunga walimwengu wote kwa ujumla wake, watu hawa watakuwa upande wa Babylon Brotherhood. Watu hawa wataamini kile wanachokiona na kukisikia, watawapokea Masihi na mitume wa uongo na wataachana na imani zao kwa kufikiri mafundisho yake yalishakosewa tangu zamani.
Hatua ya tatu, Alien Invasion. Kwa kutumia Blue Beam Project, maadui zetu watatengeneza kile ambacho dunia wataona ni uvamizi kutoka nje ya sayari yetu, uvamizi wa viumbe wasiojulikana. Uvamizi huo wa kutengeneza utasababisha mataifa yote yenye silaha za nyuklia kutumia silaha zao dhidi ya uvamizi huo, na ambapo maafa makubwa yatakuwa dhidi ya binadamu, kwani kiuhakika kabisa hakuna uvamizi wowote. Mahakama ya Umoja wa Mataifa itazitaka nchi ambazo zimetumia silaha zao za nyuklia dhidi ya uvamizi huo feki kuziharibu silaha hizo mara moja. Hii itakuwa ni hatua muhimu sana. Nchi mbalimbali duniani zitanyang'anywa silaha zao. Hii ni kwa ajili ya kuondoa kitisho chochote kile dhidi ya serikali mpya ambayo punde tu itawekwa hadharani. Sheria hii haitazigusa nchi peke yake, bali mpaka wananchi wake. Watu wote duniani hawatatakiwa kumiliki silaha. Lengo ni lile lile, kuondoa aina yoyote ile ya kikwazo kwa serikali inayongojewa. Kwa Wakristo kuna kitu kinaitwa unyakuo, kwamba Yesu atakaporudi atawanyakua wale wateule na kuwapeleka mbinguni, kuwaepusha na mabalaa yatakayofuata. Kwani siku hizo ni siku za mwisho na mabalaa yake ni mengi. Wakati Illuminati wakitengeneza uvamizi feki, pia watatengeneza na unyakuo wao, ambapo baadhi ya watu watanyakuliwa na kutiwa kwenye vyombo vyao ambavyo wao wanaona ni UFO na kadhalika. Kwani Masiha wao amekuja kuwaokoa kutokana na kitisho cha wavamizi kutoka nje ya dunia. Lengo la unyakuo huu wa Illuminati ni kuivunja kabisa imani ya Kikristo, kwani baadaye unyakuo huo utaonekana ni feki na mafundisho ya Kikristo yatachukuliwa aidha yalidanganya au yalitafsiriwa vile ambavyo sivyo. Wakati hayo yanatokea, viumbe hao ambao wataitwa wavamizi toka sayari ya mbali wataonekana kila kona ya uso wa dunia, lakini hawatakuwa viumbe asili, bali ni maumbo ya holographic ya viumbe hao na mapicha ya kupitia Blue Beam Project, kupitia vyombo na vifaa vingine vya mawasiliano kama nyaya, simu, luninga. Vitu hivyo ulimwengu mzima utaonekana kama umepagawa, watu watakuwa wenda wazimu. Wahubiri wasiojua wanachokihubiri au kwa makusudi na wasemaji wa dini nyingine wataibuka na kusema huu ndio mwisho wa dunia. Ni kama wanamwagia mafuta kwenye moto unaowaka. Watu watajiua, wengine watauana na kuua wenzao, wengine kisaikolojia watamalizika kabisa na madhira mbalimbali yatakayotokea, na wakati huo wengine wakishuhudia unyakuo wa Illuminati. Baada ya zahama hii, dunia nzima itakuwa tayari kumpokea Masihi mpya kwa ajili ya kuwaongoza, kwa ajili ya kuwatoa kwenye zahama hii. Hatakuwa mwingine ila mnyama ambaye jina lake ni KFR au 666 au Masihi Dajali au Mpinga Kristo. Hatua ya nne, anguko la kiuchumi la kidunia. Kama kawaida, zahama hili litaanzia kwenye uchumi wa kifedha. Kutakuwa na anguko la kiuchumi nalo la kutengeneza kama walivyozoea kutengeneza mengine, nalo hili litapiga dunia nzima. Benki zote za kwao au zinafanya kazi kwa kufuata sheria zao. Anguko hili litatengeneza njia kwa ajili ya aina mpya ya sarafu mpya, lakini kinyume na sarafu tulizozoea. Sarafu hii mpya itakuwa ya kielektroniki, hautaiona pesa hiyo wala hautaishika, lakini itakuwepo.
Baada ya anguko hili, watu watazitoa fedha zao kokote zilipo na kununua vile ambavyo wataweza kuvinunua kabla pesa zao hazijapoteza thamani kabisa. Watu watatumia fedha zote kununua vitu ambavyo wanadhani baadaye wataviuza na kurejesha pesa zao. Lengo ni kuhakikisha hakuna yeyote anayebakiwa na hata sumni, ili watu wasije kuzichanga fedha zao na kudhamini watu watakaopambana na serikali mpya. Kila kikwazo kinaondolewa kiumakini kabisa, kiasi kwamba kusibakiwe na hata mtu mmoja mwenye uwezo wa kujilisha mwenyewe. Pesa haina thamani tena. Kila mtu atakuwa anategemea aina fulani ya uongozi ambao utapatiwa mamlaka na nguvu ya kutoa mahitaji muhimu kwa watu, kuhakikisha kuwa kila mtu atakuwa ameuweka uhai wake chini ya serikali mpya ya Masihi Dajjal. Illuminati wameshatengeneza mpaka microchip ambazo zitawekwa kwa wanyamapori, ndege na samaki, kiasi kwamba ukijifanya wewe huhitaji uwepo wao kuishi na kwamba utakwenda kuwinda au kuvua, na hii inamaanisha kuwa wewe utakuwa umekataa kuwekwa chipu. Basi punde tu unapomshika mnyama huyo au samaki au ndege baada ya kumuua kwa kutumia chipu ambayo imewekwa kwa viumbe hao, watakunasa, sababu itawajulisha wewe ni nani na muhimu kabisa upo eneo gani kwenye uso wa dunia. Utakamatwa kwa kuitwa gaidi, utafungwa au utauawa. Hizi ni baadhi ya filamu zinazoeleza ujio wa wageni au ni baadhi ya silaha zinazotumika kwako na kwa familia yako na kwa nchi yako kisaikolojia kukubaliana na ujio huo na kujiandaa kupambana nao au kujiandaa kuutoa uhuru wako kwa Illuminati na uwe mtumwa wao. Baadhi tu ya filamu zao ni hizi: The Day the Earth Stood Still ya mwaka 1951, War of the World ya mwaka 1953, Close Encounters of Third Kind ya mwaka 1977, Star Wars ya mwaka 1977, Invasion of the Body Snatchers ya mwaka 1978, E.T. ya mwaka 1982, Cocoon ya mwaka 1985, Independence Day ya mwaka 1996, Dark City ya mwaka 1998, Dreamcatcher ya mwaka 2003, District 9 ya mwaka 2009, Avatar ya mwaka 2009, Cowboys and Aliens Julai 29, 2011, Monster ya Oktoba 2010, Megamind ya Novemba 5, 2010, Battle Los Angeles ya Novemba 12, 2010, Battleship ya Mei 25, 2012, Paul ya Machi 18, 2011, Alien 5 ya mwaka 2012, Super 9 ya mwaka 2011, Area 51 ya mwaka 2010 mpaka 2011, The Darkest Hour ya Agasti 5, 2011, Skyline ya mwaka 2010. Hollywood na makampuni yote ya filamu yapo chini ya Illuminati. Idadi hii kubwa ya filamu na tamthilia kuhusiana na viumbe hawa wa kufikirika, ingawa sasa ulimwengu unaamini kuwa wapo, ni kuonesha jinsi gani maadui zetu walivyojiandaa katika kutengeneza kukubaliana na uongo wao kuwa kuna viumbe wengine nje ya sayari yetu ambao muda wowote wanaweza kutuvamia, na viumbe hawa ni hatari, na mwokozi wetu ni mmoja wetu chini ya serikali moja ya dunia. Huo ndio mpango wa projekti ya Bluebeam Kuandaa raia wote duniani kuamini kuwa viumbe hivi vikivamia, basi tumkimbilie Masihi Dajjal, Kristo wa uongo. Ila mimi napinga, sitaweza kumkimbilia Kristo huyo. Kama MGN nitahakikisha nawapa elimu hii walimwengu iweze kuwafikia, hasa wa Afrika zaidi, kwa ajili ya kupambana nao hao, kukataa sharti zao na sheria zao.